Viongozi, mimi nalenga kule kule, ndio maana nimekwambia mimi ninaitwa mzee wa hip hop, unaona za ukweli za uwazi. Mimi nimekwambia hivi, yani watu kiukweli watu sasa hivi wale walioahidiwa sasa hivi hawakumbuki kabisa hata moja sasa hivi. Sasa hivi ukimuongelesha mwana Yanga yoyote barabarani mzee Mpili, ukimuongeleza vigili mzee Mpili. Kwa hiyo mimi nimekwambia, yani wale wameshatutoa kule kwenye moli. Yani wangekuwa naungana na mimi, wale viongozi tuwaulize ubingwa wetu uko wapi? Viongozi wachezaji waliokuwepo, ma professional, tunataka ubingwa. Kwa sababu kama Yanga ile kweli ingekuwa ni mbovu, ndugu yangu, misimu alobeba Simba mimi misimu yote minne, Simba kaambulia pointi moja moja tu kutoka kwetu, sawa eh?
Sahihi.
Kaambulia pointi moja moja tu, sisi tumemgonga zote, tunachukua pointi 4. Kwa ina maana sisi, yani wale viongozi wale, yani wao wanakuja tukilalamika lalamika sana, wanajifanya wanakuja kutufunga macho sasa kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Nne ya.
Unaona bwana? Kwa sababu haiwezekani leo hii
Lakini si mnafurahia, si umefurahi, si umefurahi.
unatoka mtaani keti kifua mbele, umemfunga Simba, unashangilia ndani ya siku mbili, mwenzako anashangilia ubingwa.
Ubingwa, ubingwa, ubingwa,
Sawa bwana, kitu kama kile ni kila kila. Yaani ilitakiwa hivi sasa hivi viongozi wang'ang'aniwa ubingwa uko wapi?
ubingwa.
Yaani tukiwatishia tishia msimu ujao wanakuwa waoga, wanajua hao tulichowadanganya msimu uliopita, kwa msimu huu lazima twende titi for tati jinsi mashabiki wanavyotaka, wanakuwa waoga. Lakini kama sasa hivi leo ukweli na uwazi kabisa, leo hii kama tutashindwa kuwang'ang'ania wale viongozi watuambie ubingwa, tunautaka ubingwa mliotuahidi uko wapi? Yaani kama tusipong'ang'ania ndio hii tunabaki sasa hivi wanatudanganya tu.
Ndio ushapoteza tena,
Oh, jamani, mimi nakwambia hata msimu ujao tutakuwa Yanga.
ndio ushapoteza.
Mzee Pili umemsikia kijana?
Hata ukiang'ang'ania sasa hivi ndio ushapoteza.
Ubingwa tosha. Kwa hiyo haina haja ya kung'ang'ania tena.
Utang'ang'ania nini? Kwa sababu mfumo wao waliotaka wamekamilisha, kwa sababu hawakutaka ushirikiano. Yale yale niliyosema mimi, mpira ushirikiano.
Kwa hiyo amechelewa sana kuja kuleta ushirikiano.
Unaona timu ya Yanga imekwenda Unguja, Simba kapigwa. Fahamu? Kurudi hapa Tanzania bara, kurudi hapa Tanzania bara umerusha rusha tu, mara saa 11, mara saa 1, wanarusha rusha tu.
Kwenye Mapinduzi. Simba kapigwa.
Hivi leo
Wanasema Yanga eti basi umekimbia, basi ikawa inaitwa Tuisila Kisinda.
wanawaambia Yanga amekimbia, kumbe vile wamekimbia wao. Kisheria wao ndio waliokimbia. Na
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.